Worry, my love. Nitalipa mahari next month. Don't worry, my love.
Hebu nione vizuri.
Nitalipa mahari next month and from that on you'll be mine forever.
Wewe.
Na bado nakuja hapa na niona niharibia.
Takuchapa. Wewe, nimekwambia wachana eh.
Hebu achana na mimi tafadhali.
Who is this guy by the way? La, kuja hapa. Umekuwa malaya siku hizi, hizi ni nini unaona wewe?
Utakuwa leo, si wewe ndio umeivuruga?
What have I done?
Si wewe haujui?
Mimi kuna kitu nimefanya.
Hebu acha kuniongelesha ujinga we mama.
Na usinirushe. Umesikia wewe mama?
Nitakurusha hata nitakugonga. Na hakuna mahali utanipeleka utadu.
Usinirushe. So nataka kunipisa na usinipige.
Utadu. Acha hiyo mdomo.
Hebu achana na mimi wewe. Usinilete.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Alafu sasa hebu simama hapa kinyangarika, simama hapa, simama hapa.
Ah, we tuheshimiane.
Mbona unaniharibia? Kazi yenu ni kuharibia watu, si ndio? Simama hapo niambie unataka aje?
Hebu achana na mimi, hebu achana na mimi.
Unataka aje hizo message? Hapana, tuwe kuja hapa twende tuongee. No, simama, hakuna usimamisha ujinga hapa.
So mi unitusi ukuje tunaongea nini? So unataka kunipiga?
Eh, ikiwezekana.
Sikatai uko na nguvu, unataka kunipiga? Nani amekwambia sina nguvu?
Ikiwezekana, ikiwezekana. Kazi ya watu kama nyinyi ni kuharibia watu mandoa.
Nimefanya nini? Wewe hebu enda usolve vitu zako.
Siendi, siendi.
Hebu achana na mimi.
Nitakufuata leo.
Unifuate wapi?
Kwani unaenda? I don't care.
Ui Yesu. Sasa unanifuata tuende wapi?
Tunaenda na wewe.
Eh. Hebu solve vitu zenu.
Unaniharibia, unaniharibia. Tulikuwa tunaenda tu birthday yetu.
Na si muende.
Na prank za kumbe hata ni prank. Hebu simama hapo, simama hapo na mapesa za ujinga, si nini nini nini. Simama hapa, kuna mahali unaenda. Simama. Bibi yangu ameenda ameniacha.
Na si umfuate. Sasa mimi unaniweka kwa vitu zenu nifanye nini?
Si ni wewe umeleta hii mambo yote. Kama ulijua ni hivyo, mbona hukutuacha tuende zetu? Nimeachwa na mtu mwenye ananipenda.
Na si uko na mwenye anakulipia mahari?
Wewe umemwona, unamjua?
Nimeona kwa message.
Akiletwa hapo utamjua?
Nimeona kwa message. So kuna kitu tunaweza ongelelea.
Hapana.
Nimeona kwa message.
Tutaongea venye ulianza utamaliza. Mimi sitaki ujinga.
Mimi usiniweke kwa vitu zenye I got no business.
Hizo vitu ni nani ameleta kama si wewe?
Simu ni yangu. Swali tu, simu ni yangu.
Simu ni yangu na kierere yenye ilikuwa inakupeleka hapo ilikuwa gani?
Si ulikuwa unataka pesa yangu?
Mimi niambie venye unataka, itabidi umeniambia venye unataka.
Mimi hakuna kitu nataka.
Hakuna kitu nataka na umeniharibia, umenivurugia ndoa.
Okay, Susan, what have I done? Nimefanya makosa yangu ni ipi?
Haujui. Haujui.
Hebu niambie makosa yangu ni gani?
Simu yangu nachukua unakoroga koroga. Nini yako ilikuwa imepotea, ulikuwa unatafuta kwa simu yangu.
Mimi nilikuwa natafuta kama ni kuangalia kama nimesave my man.
Okay, sasa ameniacha. Sasa hebu vuruka basi, ruka watu waone, furahia, piga nduru, fanya venye unataka.
Sasa mimi nitafurahiaje ati juu umekosana na your man?
Nimeachwa na mtu mwanaume tu pekee kwa hii dunia mwenye nimewahi kupenda. Hebu jua venye unanisaidia, jua venye unanisaidia.
Sasa uko na backup, uko na kelele hapa.
Jua venye unarudisha hiyo ndoa yangu.
Sasa unataka nini?
Jua venye unanisaidia, nataka ndoa yangu irudi venye ilikuwa.
Unataka usaidizi wa nini?
Mimi sijui, si ni wewe umevuruga.
Can you calm down if you want us to talk? Mi hatuwezi ongea ukiwa juu.
Hakuna kitu tunaongea, ni ndoa yangu irudi venye ilikuwa.
Mi si fundi wa ndoa.
Utakuwa leo, si wewe ndio umeivuruga?
What have I done?
Si wewe haujui?
Mi hakuna kitu nimefanya.
Hebu acha kuniongelesha ujinga we mama.
Na usinirushe. Umesikia wewe mama?
Nitakurusha hata nitakugonga. Na hakuna mahali utanipeleka utadu.
Usinirushe. So nataka kunipisa na si unipige.
Utadu. Acha hiyo mdomo.
Hebu achana na mimi wewe. Usinilete.
Nimesema hauendi pahali. Simama hapa.
Nimesema usinishike.
Hauendi pahali.
Nimesema usinishike.
Na utadu. Jua venye ndoa yangu itarudi venye ilikuwa.
Hata utadu nini?
Si umeniharibia?
Hebu achana na mimi. Nimesema achana na mimi.
Niko na wewe hapa.
We, na usijaribu kunishika.
Simama hapa, simama hapa. Mimi ninakushika.
Sasa usinishike.
Auendi, nimesema simama hapa, stand here.
Ah, hebu niwachane wewe.
Young lady, simama hapa.
Hebu niwachane. Hebu achana na mimi.
Hapana, simama hapa. Rudi, rudi.
Nimesema niwachane na mimi.
Unarudi kwa mwanaume kumwambia ni umeniharibia.
Usinishike.
Unani huyu ameniharibia ndoa. Huyu kuja ni mwana huyu mvuruga ndoa za watu.
Niachilie wewe. Hebu niachilie. Susan, hebu niachilie wewe.
Rudi hapa. Rudi hapa, mwanaume wangu ameniacha juu yako.
Nimesema uniachilie.
Auendi, auendi.
Hebu achana na mimi. Sio unataka kunipiga, si ndio?
Auendi.
Hebu achana na mimi.
Umeniharibia sasa, unaenda kulala kwako, mimi naenda wapi?
Hebu niachilie. Hebu niachilie. Sasa kwani unataka kuolewa na mimi?
Auendi. Eh, utaniua leo, utaniua.
Wewe, mimi si wa mlengo.
Utaenda wapi?
Hebu niachane wewe.
Utaenda wapi? Simama hapa uende.
Hebu niachilie wewe.
Uende. Sikuwasili. Ujue venye unanisaidia. Simama hapo, ujue venye unanisaidia, venye umeniharibia.
Oso wataka kunipiga? Kwani mwendawazimu wewe? Sasa ona vile unanifinya.
Kukufinya unaweza Fanyia. Sina ndoa.
Hebu fanya hivi. Hebu fanya hivi.
Sina ndoa.
Hebu sikiza hapa tafadhali.
Hakuna jina nasikiza. Ni turudi. Turudi tafuta huyo mwanaume mahali ameenda.
Hebu sikiza, hebu sikiza.
Turudi.
So nisikize, can you give me an opportunity to talk?
Sina hiyo time. Sina hiyo time na sina patience sasa. Tunarudi. Niambie venye unataka. Hiyo tu.
Turudi wapi?
Urudisha.
Mi kazi yangu ni ya barabara, si ya kwenda kwa boma za watu.
Utaenda, unasimama hapo kuharibia watu mandoa.
Nimeharibu ya nani?
Yangu saa hii tu hii dakika. Tumekuambia tunaenda tu zetu, alafu unasimama hapa na ni pesa za ujinga hapa tunatudanganya.
Wow, 10K yangu ni ya ujinga na ulikuwa unaitaka?
Sitaki.
Hadi unaplania vile utaanza biashara.
Kwani hiyo 10K yangu yako ndio imelipa? Sitaki, wacha ikae.
Susan, mi tafadhali, mi hakuna kitu tunaweza ongea nayo ukirusha mdomo.
Ujue venye unanirudishia ndoa.
Ni unyamaze tuongee kama unataka tuongee. Kama unataka kuongea we ongea.
Nirudishie ndoa yangu.
Nikurudishie kwani nimeweka kwa mfuko?
Umeharibu, umeivuruga.
Okay, iko kwa pocket, mimi sina kwa mfuko, ndoa kwa mfuko. Na kurudishia nini? Na kama unataka tuongee na si unisikize pia wewe.
Utarudisha leo.
Mtu wako ameenda, mimi sijui kwenyu ni wapi. Si ungemfuata mwende muongee naye, umeshindwa kuongea naye, si alikuwa hapa?
Ni wewe nani ameleta hizo shida zote kama si wewe?
Shida ni wewe. Shida, hebu kubali makosa ni mimi ndo nimeanza shida before anze kuniblame. Message ni zangu. Simu ni yangu. Swali tu. Simu ni yangu.
Ni venye uelewi. Ungekuwa unaelewa. Hauelewi chochote na ndio maana umeharibu.
Tafadhali hebu usiniweke kwa hiyo kiatu ya kuharibu ndoa yako tafadhali.
Umeiharibu na umeimaliza.
Nimefanya nini? Makosa, hebu niambie makosa yangu ni gani?
Hiyo tu yenye umefanya.
Nimefanya nini? Si ni wewe umejileta hizi shida zote. Mimi ndo nakulipia mahari. Si tumepata kuna mwanaume mwingine mwenye nakulipia mahari, baba sijui baba Masi.
Hata kama ni wewe, uko na mtu unapenda na hana chochote. Umepata mwenye amekubali kujengewa mamako, mamako hata hana nyumba, hakuna chochote. Amekubali, utafanya aje?
So ni ukweli uko na mtu?
Si ni ukweli.
Na mbona ulikuwa unanipiga?
Si ni umeharibu.
So juu uko na nguvu unataka kunipiga, si ndio?
Ni venye nampenda, sipenda mtu mwingine kama yeye. Nimeteseka sana na venye nilimpata, nilikuwa nampenda, ni venye yani. Mwanaume ukiomba hata pesa ya kusonga nywele tu hana.
Hebu tuende pole pole, pole pole. Mimi wacha nikwambie, mimi nakuanga the whole day kwa hii barabara kutoka asubuhi mpaka jioni. Hebu tell us the truth. Hizo message tumepata hapo ni zako?
Ni zangu.
Na mbona ulikuwa unakataa si zako?
Sasa unaona je, ningeachwa na bado nimeachwa.
So uko na mwanaume mwingine?
Yeah.
Si uko na nyota? Na anakulipia mahari?
Kwa namdanganya tu ni pesa nataka tu tuweke biashara tufanye na bwana wangu.
Ulipiwa mahari na bwana mwingine ukae na unataka mabwana wawili?
Mimi nataka huyu huyu ndio napenda. Ona ameenda yuko.
So ni ukweli uko na mwanaume mwingine?
Niko naye, amekuwa akinisaidia hata hiyo chakula tumekuwa tukikula kwa hiyo kazi anaenda mara ana mara ako na pesa mara ana mara natumiwa natumiwi. Sasa tutakula nini mawe? Unaona tulikula hadi biashara yangu ikaanguka. Hizo pesa hizo zenye natumiwa ndio sasa hata hizo manguo amevaa nilimnunulia na hizo pesa. Mamake akiwa mgonjwa huko home natuma pesa hizo tu pesa. Nachukua pesa nimjenge. Na nilijua tu nikishamjenga tukue sawa na achana na yule. Huyu ndio napenda. Alafu mmefanya hivi, mimi sasa nitaenda wapi? Mimi yule mwingine sipendi. Ndiye ako na pesa sikatai, mimi simtaki. Ni pesa zake tu.
Okay, Susan, si ungefanya hivi, uambie bwanako mimi nimepata mwanaume mwenye ako na pesa, wacha tumukule, lakini mimi si yuko hapa because of love. Hata angekuelewa.
Haezi. Huyu mwanaume ananipenda, hawezi kubali hata mwanaume mwingine anishike. Haezi. Na angeona kama angeona kama ni madharau juu hana, angeona kama ni kumfanya ndogo.
Na sasa nikuulize, ni sawa, hiyo ni madharau. Nikuulize tu na usinifiche, unajua bwanako hayuko hapa, so mimi hata ukiniambia unajua mimi siwezi mwambia. Baba ya mtoto ni nani? Baba ya mtoto ni nani, Susan?
Baba mtoto ni bwanangu tu.
Bwana yako mgani?
Huyu tu, huyu mwenye napenda, huyu Julius.
Julius ni baba mtoto. Mbona unaambia huyu mwanaume ati Mercy ni mtoto wake?
Ndiye atume pesa ya upkeep ya mtoto.
Hey, Jesus.
Sasa bwana niambie, hata mtoto akianza kwenda shule ataenda na nini?
So huyu mwanaume mwenye anakulipia mahari anajua mtoto ni wake na ana support.
Anajua mtoto ni wake.
Ana support fully.
Hey.
Ana support mtoto na mimi pia ananisupport. Aji niko na bwana.
Hajui kama uko na bwana? Liwe liwalo. Mahari alikuwa anapeleka wapi?
Kwa mama yangu kwetu nyumbani.
Mahari mlikuwa mnapeleka lini?
August.
Hey. Jesu muthaka. So mama yako kumaanisha anajua huyu mwanaume.
Yeah.
Eh?
Yeah. Ni yeye aliniconnect na yeye.
Susan. Hey, Ngai mwathani. So mamako anajua hizi vitu zote?
Ni yeye aliniconnect na hata nilazimisha na yeye.
Mkomboka. Au kulazimisha, si tumepata message.
Juu ako na pesa. Si ni mom, unafanya juu ya mom.
Susan, usinifiche kitu Susan. Mimi siwezi, sitakuanika. Unajua hata ningejua ni hivi singesoma hizo message.
Sasa mbona nikudanganya tuko na wewe hata Julius ameenda.
Atarudi tu. Sasa nikuulize, mama yako ndiye alikuunganisha na huyo mtu?
Niunganisha na yeye juu hakuna, simtumiangi pesa. Anasema sasa mbona nikuwe na bwana na hata pesa ya kumtumia hakuna, hana nyumba.
Hakuna.
Sisi kwetu ni maskini.
So akakwambia kuna mwanaume ako na pesa, mkuwe pamoja. Mmekuwa naye for how long?
3 years now.
Hey! Miaka 3 pamoja. Ako wapi?
Sasa yako Qatar.
Oh.
Anakujaga once a year.
So anakuja vacation. Munapatania wapi juu uko na bwana? Unakuanga umeambia bwana unaenda wapi?
Naenda kuona mom, juu mom huwa anagonjeka gonjeka.
Oh, unaenda service kwa mtu wa Qatar. Wow. Hey, mwathani mwega. So mama yako ndiye alikwambia huyu mtu ako na pesa, ukakuwa na uhusiano na yeye, si ndio? Sasa
Huyo mtu ni familia ya marafiki zake.
miaka 3, mtoto ako miaka 2, mimba ni ya nani? Masi ni wa nani?
Mimba ni ya bwana wangu. Mtu hata Masi ukimuona saa hii, nikikuonyesha hata picha yake unaona Masi.
Usinidanganye. Sikia Susan, usinidanganye, siwe ni namesake. Niambie tu.
Masi ni mtoto wa bwana wangu, anafanana, sura ni moja.
Okay, nikwambie kitu Susan. Mi nakuelewa kama msichana, by the way. Maybe haujui baba mtoto ni nani. Eh? Maybe unaniambia hivi ati ndio tuite Julius tumwambie hivi na hivi. Niambie tu baba mtoto ni nani.
Huyu mtoto nilipata after huyo boyfriend wangu wa Qatar alikuwa ameshatoka Kenya amerudi Qatar.
Sitamwambia, niambie tu.
So ball nikapata nyuma yake.
So mtoto ni wa Julius.
So mtoto ni wa Julius, juu sina mwanaume mwingine apart from hao wawili ya
Apart from Julius na Wakatar. Sasa Wakatar anajua mtoto ni wake, Julius anajua mtoto ni wake. But baba mtoto umesema Masi ni wa
Masi ni wa babake huyo Julius.
Julius. Baba ya huyu wa Qatar akikuja, unaweza sema ni wake? Ama yeye anajua ni wake kabisa?
Anajua ni wake, lakini ninajua venye nitamtoka hata juana. Nilikuwa napanga tu kuhepa tu, tukishamtoka pesa vizuri.
Uhepe. Na si umesema ni family friends, si atu utahepa kukuja kwenu.
Nihepe.
Mama yako anajua hizi vitu zote.
Mama anajua, si mama ndio mastermind.
So, hey, mama yako ni yeye alikuunganisha na huyu mtu na anajua hizi siri zote anajua.
Najua kila kitu.
Na mama yako ni mzuri, anajua kuweka siri.
Sasa ilikuwa tu kumsaidia mama hana chochote.
So mama yako ni yeye mlipanga na yeye hii show yote mlipanga wewe na mam, mka inbox hao wawili na anataka ana plan kukula mahari.
Na dad pia alishakufa. Ni mama alipanga hiyo na mimi sijui venye walipanga akanilazimisha. Mimi sikuwa nataka juu mimi napenda huu mmoja, sina mwingine.
Huo ndio unapenda.
Ni mama.
Sasa bwana yako ako pale anakuwatch. What do you want us to do? Mimi by this sitamwambia hizi siri zote, umesikia? Mimi hizi siri ni zetu hapa, sitamuinclude. Okay? Na hakuna mtu mwingine amesikia apart from hii nyasi, maybe inaweza kuwa imesikia na hii mabati. From here what do you want?
Nakuomba tu. Nakuomba tu. Twende tu kwa nyumba uniongelele. Please.
So okay, twende niambie bwana yako nini? Niambie story yote vile unataka mimi nimwambie na nitamwambia tu.
Nataka tuende mwambie nimekosea, naomba tunisamea, nisamee tu. Nampenda sana.
Unampenda? Sasa unataka tuambie bwanako hizo vitu zote umeniambia?
Please usimwambie.
Nisimwambie, unataka nimwambie nini na nini?
Nataka tu uende mwambie nimekubali makosa yangu. Naomba nisamehe. Siwezi ishi bila yeye.
Huwezi ishi na bila yeye.
Siwezi.
Alafu hizo siri umeniambia nisimwambie, si ndio?
Please, wewe ni mwanamke kama mimi. Please don't.
Ni sawa, mimi sitamwambia na siri zako ziko safe na mimi.
Can I trust you?
Kabisa. Kama kuna kitu kingine uko nao unaweza niambia tu, usiniogope.
Sina, sina,
Kama by the way, kama kuna mtu mwingine niambie tu, maybe kuna baba ya masi mwingine mwenye uko na yeye na sitamwambia.
hadi sina reason ya kukudanganya saa hii. Nimeamua kuongea ukweli.
Mi sahi I'm on your side.
Yes.
So lazima uniambie kila kitu ndio nijue mahali nitakaa, mahali sitapita.
Sina, ni huyu mtu napenda, huyu wangu tu Julius.
Mahali bado utaendelea nayo. Okay, mimi nitaenda niambie bwanako.
Sitaki hizo vitu, acha mama ajue venye atahandle.
Sikia, sikia Susan. Usiogope, mimi by the way tunaweza piga deal hapa. Si umesema bwanako mimi sitamwambia by the way, mimi naweza mwambia hata ilikuwa prank. Si ndio? Sasa unajua nikimwambia prank atakukubali. Utaendelea na hii mambo ya mahari?
Sitaki, sitaki, sitaki sahi.
Okay, sikia, Suzy, sikia. Bwanako nitaenda nimwambie, you know Susan tulikuwa tumepanga na yeye ni kuprank na atakubali. Najua atakubali tukimwambia ni prank. Alafu tutatoa hiyo video. Sasa mambo ya mahari utaendelea nayo?
Sitaki, nimeachia mama ajue venye ata, mi sitaki hiyo mama bebe mzigo yake, mi sitaki. Nataka tu huyu wangu, hata kama hana chochote, ili niende vibarua nifulie watu. Mi sitaki tena, mi namtaka tu yeye, hata kama sitaki.
Utaki kabisa. Utaki?
Sitaki huyo mwanaume. Acha kae na pesa zake.
Sasa mgani ni mgani hutaki?
Mi nataka tu husband wangu, nataka tu Julius, huyo tu ndio mtu nataka.
Sasa kama unataka Julius, you have to confess everything ndio akuforgive.
But I've confessed, sina siri ingine na
Bwanako mimi nataka twende uambie bwanako kila kitu.
kai. Kimwambia hata nisamehea.
Na sawa basi mimi sitamwambia. Kuna siri nyingine?
Sina siri ingine.
Usinifiche Susan, mimi hata ruracio ukiniita mimi nitakuja by the way. Sijaivaa kitenge.
Sina siri ingine.
So mambo ya ruracio umesemaje?
Mi sitaki.
Na ushakula pesa ya wenyewe.
Mi sitaki.
Suzy, kama unataka kuprogress, sio tuambie tu.
Mi sitaki sasa.
Mi by the way naweza kuja alafu niwarekodi, tukuje na mtu wa kamera free kama unataka.
Please niamini, sitaki. Nataka Julius, please, please.
Unataka Julius?
Najua ana pesa, lakini ako sawa, mi nampenda.
Sawa basi. It's okay. So I will take your phone number and then ile siku nitakuwa free, nitakuja. Ni sawa? Na usikuja usiniite kwako kuja uniinue. Nitakuja na mtu wa kuniguide.
Sasa wewe ndio tu umebaki wa kunisaidia, ndio my last option.
Niandike namba yako. Shika namba uandike.
Ndio.
Sawa basi, I'll give you a call nikishapangana na director wangu. Ni sawa?
Sawa, na sahi sasa nitafanya aje?
Utajua tu chenye utafanya. Sijui. Najua mimi sijai kuwa na mabwana wawili. Sasa sijui hiyo kiatu vile iko, but I will definitely help you.
Lakini promise me you will help me.
Me I'm here to, siwezi acha ukiwa kwa giza. Nakuja na mwangaza. So let me consult my director. Kama tunaweza kuja leo ama kesho, I'll give you a call. Ni sawa?
Sawa.
Okay.
Nashukuru.
All right.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.